Yes, ukiacha tukio la ofisa wa polisi nchini Tanzania ambaye alichukua uamuzi wa kujenga kaburi yake mwenyewe, ambapo kwa mujibu wa maelezo yake alisikika kwenye interviews kadhaa akisema kwamba ameamua kwa akili yake mwenyewe kufanya maandalizi ya mazishi yake. Umeona eh? Na ofisa huyu wa polisi kutoka nchini Tanzania anafahamika kama Mrakibu SP Patrick Kimaro ambaye umri wake ni miaka 59, maarufu kama Sabasita, ambaye ameamua kuchimba kaburi lake atakalozikwa pindi atakapofariki dunia na kisha kulijengea kabisa. Umeona eh? Ni tukio ambalo wengi wamelitazama kama tukio la kustajabisha, lakini kuna wengi wamemcheka na kuna wengine pia wamehuzunika kwa namna ambavyo ameamua kufanya maandalizi haya. Sasa pengine Watanzania tuliona ni kitu cha ajabu kuweza kutazama ama kuona mtu anajijengea kaburi mapema kabisa, wakati kifo tunafahamu kwamba ni fumbo, hajui atakufa lini. Umeona eh?
Ni mzima wa afya, kwa hiyo nimeamua nikiwa na akili timamu. Nimeamua kujenga kaburi kwa sababu nimeona changamoto nyingi kwa umri huu kwenye dunia hii aliyoumba Mungu, lakini pia najaribu kuangalia nyuma sana kwenye mwaka wa 1995 na 96. Mimi nilipata bahati mbaya, na siwezi kusema ni bahati mbaya kwa sababu ratiba ya kufa Mungu ndo anapanga. Wazazi wangu wawili walifariki 95 na 96. Tofauti ya baba yangu ya mama na baba kufariki ni miezi 6 tu. Wakati baba anafariki mwaka 95, baba yangu mzazi Matei Kimaro, mimi ni first born nyumbani kwangu. Kwa hiyo niliona changamoto ambazo pamoja na kuwa nilikuwa na umri mdogo kiasi, nilikuwa najitambua sana. Familia hii tuko watoto 6, mimi ni mtoto wa kwanza nyumbani, tuko wa kiume watatu, wa kike watatu. Kwa hiyo niliona changamoto zilizokwenda sambamba na mpango mzima wa mazishi ya wazazi wale.
Sasa gumzo jingine limetoka nchini Uganda kwa msanii ambaye amefanya vizuri sana kwa kipindi cha nyuma. Moja kati ya malegend ambao unaweza ukawazungumza kwenye mziki wa kizazi kipya ni Jose Chameleone, ambaye ni moja kati ya waasisi wa mziki nchini Uganda, ambaye alifanya vizuri sana kipindi kile ambacho hata nchini kwetu kina Dully Sykes walikuwa wana uasisi mziki wa Bongo Flava. Umeona bwana, kina Mr Nice na wasanii wengine ambao walifanya vizuri sana by that time. Umeona bwana. Sasa breaking news ni kwamba mwanamuziki mkongwe kutoka Uganda Jose Chameleone ni kama ameanza kujipanga na safari yake ya mwisho, yani kifo chake, baada ya kutoa maagizo ya kutaka kuzikwa na jeneza la vioo. Umeona Jose Chameleone amethibitisha maombi hayo kupitia mahojiano aliyoyafanya na kituo cha TV cha NBS ya Uganda, huku akidai kuwa haogopi kufa na kwamba maziko yake yatatengeneza kiasi kikubwa cha fedha na kuhudhuriwa na watu wengi kutoka mataifa tofauti, hivyo angetaka kuzikwa kwenye jeneza la vioo. Sasa namnukuu kile ambacho alikizungumza wakati wa interview aliyoifanya na kituo cha TV cha NBS. Alisema, nataka niwe na sanduku la kioo ili kila mtu anione, kwa sababu watu wengi watahudhuria mazishi yangu kutoka nchi kadhaa.
I want to have a glass casket.
Glass.
Saaga bino byakujja babikule nti Chameleone ibambi no.
Oyagala tukulabe?
Ya glass nga nali emaira alingira kuba bagenda kujja bangi from Angola, Malawi, ensi zigenda kujja.
Tukuteeke cricket oval.
Ate mutandika okukuba music wange wano nga Roger Seta kana mukubira Roger mpisaamu.
Sokoleke. Kami. Venue tugendewa?
Mwana. Mwe mumanyi.
Kololo ya strip.
Mwe mumanyi oba muntu oba oba mwe mumanyi.
Anti tetwagala okomewo tugambe mwe. Mwe.
Opanga ki? Opanga kuva kwa musajja ng'omulaba kabakyali.
Wama lindako. Oba munteeka ku boat cruise gwe woolabira w'ofunye oba oteeka. Simple and clean.
Naye nga mutima omugambye agitunde.
Oba muntu aku plot 8 ku kasi, muntu amuza ku plot 8 biki ebyo mwe mumanyi.
Tetujja kujjawo.
Sasa hili ni tukio ambalo linafanana kabisa na tukio la askari polisi ambaye amejichimbia kaburi kutoka nchi ya Tanzania, lakini Chameleone amekuja na kutaka azikwe kwenye jeneza la kioo, na amesema kabisa kwamba siku ya mazishi yake ama kifo chake ama siku ya msiba wake, kifo chake kitatengeneza pesa nyingi sana. Kwa hiyo anatamani kila mtu apate kumuona kwa sababu ameomba kuzikwa kwenye jeneza la kioo. Pengine matukio kama haya hawa watu wanakuwa wanafahamu kwamba safari yao ya mwisho imefika, ama ni maandalizi tu mtu anakuwa ameamua kufanya hivyo. Njoo kwenye comment alafu zungumza chochote kuhusiana na matukio kama haya ambayo yamekuwa yakichukua kasi sasa hivi kwenye maisha yetu ya kawaida.